Safina oye! Safina! Ukombozi kiuchumi. Safina! Tumekuwa tukipigania ukombozi wa kisiasa kwa muda mrefu. Today we are fighting for economic revolution, economic liberty, which is the ultimate liberty. I'm standing here after the delegates, nyinyi wote ambao mko hapa, giving me a chance to serve you in the office of the Secretary General in acting capacity. Simupige makofi jameni. I cannot continue to speak without mentioning how the incoming party leader, together with his deputy, has been gracious to me. And because they have been gracious to me, they will be gracious to us all. Makofi jameni. I'm supposed to run a very brief program. We have a lot of aspirants running on our party, and therefore not all of us can speak. I would like, if you are an aspirant here, could you stand and wave to us, please? Wale wanasimama na chama ya Safina. Safina! Tuko na jeshi kubwa ya kuhakikisha kuna ukombozi wa kiuchumi. Let us settle on our seats. Thank you very much for your coming. In the interest of time, and because so many people have to speak, and I don't want the party leader to speak when you're tired, let me welcome a few people to, in just 1 minute. Thank you very much. Gen Z oye! Nilisema mimi ni Gen Z. Kuna mahali nilisema pia mimi ni Gen Z, watu wakapingana. Wakasema mwili yangu ni ya millennial, lakini akili ni ya Gen Z. Hata miaka pia ni ya Gen Z. Ni vile nimekunywa supu ya Wamasai huku nikaongeza kidogo. So let me welcome the representative of the party leader of PNU, Mr. Chege Majuice, to come and address us briefly. Makofi! Tunahitaji watu wako na nguvu ya kung'oa hii serikali tukutu mamlakani. Muko na nguvu? Makofi.
Code iko. Safina oi! Safina oi! Safina oi! Naona hapa muko na Simba. My name, because of the interest of time, is Chege Majuice. I'm standing as the Executive Director, Party of National Unity. And when my party leader, Peter Munya, heard that I was coming to this NDC, he told them that he has a special bond with Safina Party. When he was vying as a young person, he was young than me. In fact, he was around 30 years. And that time it was 2002. And he was vying against heavyweights that time who had all the money. And him as the young person, he won the nominations, but he was not given the nominations. But towards the deadline of time, he received a call from Senior Counsel Paul Muite. He told him, Safina inakuja kumuokoa. Safina ikampelekea ticket, akavie na chama ya Safina na akakuwa the only person who was voted as MP in Meru in Tigania. Simpigie Safina makofi. Simpigie Safina makofi. Safina iliokoa our party leader akiwa kijana. Mimi niko sure Safina itaokoa vijana. Ningetaka kuambia party leader wa Safina ya kwamba there is a proverbial saying that says a shepherd Whose flock lack young ones, that shepherd future is bleak. Huyo future ya shepherd haikuagi kwa sababu hakuna watoto wadogo wataendeleza ile legacy, si ndio? Si ndio? Nataka kuambia watu wa Safina, if you look at this congregation, hawa ni millennials na Gen Z, watu ambao wanataka kukomboa taifa yao, watu ambao hawajui ukabila, si ni ukweli? Si ni ukweli? Tumeamua kama tutakomboa nchi ya Kenya, tutakomboa na kiongozi ambaye hataki kujua ukabila, anataka Kenya yote watu wainuke, si ndio? Na ndio mnasema Safina. Tukisema Safina mnasema ni Safina, Safina, Safina. So as a party of national unity, sisi tukikusanya watu huko tuwalete pamoja, at least tuko na mahali ambapo tutawaambia endeni pale, mtaokolewa, si ni ukweli? Sasa kama Party of National Unity, nimeleta salamu zangu za party leader na akaniambia niambie Senior Counsel Paul Muite, thank you so much, you saved his political career. And the party leader, because he's his friend Jimi Wanjigi, amesema he wish you all the best in your agenda to liberate this country. Si ndio? Si ndio? Tuseme Wanjigi, Wanjigi, Wanji, wa, wa.
Makofi kwa yule muungwana. Let me welcome another speaker, Sam fuatwa na Amimo. You should also approach the stage.
Safina oye! Safina oye! I come from a constituency called Ugunja in Siaya County. I am very happy to be here today before you, gentlemen and ladies. I am an aspirant for the position of the Ugunja constituency MP that was left vacant when Opiyo Wandayi was nominated to be CS. I want to thank the party leader, Jimi Wanjigi, Rafiki wa kweli, Willis Otieno, and everybody who is here today. And I want to invite you to Ugunja when we start the race, because we are going to win this. This is the first test for Safina Party, and I am sure, having heard what the outgoing chairman
Wakifanya hivi kizungu maridadi. Haya, karibu ndugu yangu.